Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwa channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram itoka Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma.
Nimeikatisha mwenyewe sunaona.
Ukisikia mkwereke ujue kuna bonge moja la vita. Msanii K LIGHT amezua gumzo sana kwenye Insta story yake na maneno ambayo ameyaposti. Inavyosemekana ni kwamba amewarushia vijembe wasanii wenzake. Aise, maneno ambayo ameyaposti kiukweli, ukiyasikiliza utasema kwamba hiki ni kijembe kinaenda kwa msanii fulani na fulani na fulani. Nitakwenda kusomea muda si mrefu maneno ambayo ameandika msanii K LIGHT. Naomba ukae kula usikilize maneno ambayo ameandika msanii K LIGHT. Twende kazi. Mziki na wasanii wa USA mwanzo waliamini kwenda TZ ndo kutoboa, wakalamba lolo. Ni noma sana hii kitu. Kwa sasa wameweka nguvu nyingi gym, wanasahau kuachia hit. Akaweka emoji za kucheka na kuishia hapo, kuna maneno mengine akayaongeza. Naomba ukae mkaa kula tusikilize maneno mengine, twende kazi. Akaandika hivi: mziki na msanii USA, akaweka vimoji vya uchokozi, all digital platforms akazitaja hapa chini: YouTube 100 views, Spotify 1 views, Boomplay 0 views, Apple Music 1 views, Deezer 0.0, Amazon 0.0, iTunes 0, Tidal 0, Shazma 0, akamalizia na Pandora 0. Wewe unahisi tunafeli wapi? Akaweka na question mark. Kama unavyojua mpenzi mtazamaji wa Kaka Jambazi TV, wasanii ambao walienda Tanzania kwa ajili ya kazi alikuwa MARTIN CLASSIC pamoja na MAGGIE BUSHIRI, walienda kufanya couple EP yao huko Tanzania. Na mwingine pia alikuwa ni MR LAMBERT ambaye alienda huko na akafanya kazi na alitoa Singeli. Aisee, ni noma sana. Sasa K LIGHT anasema kwamba wasanii ambao wanaenda huko wanafikiri kwamba kwenda huko ndo kutoboa kimziki. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hicho ambacho alikiandika msanii K LIGHT? Je, yupo sahihi au ndo na yeye ni wivu wake na porojo zake? Naomba utoe comment hapo kwenye sehemu ya comment section uniambie, je, ni nini ambacho kinaendelea kati ya K LIGHT na wasanii hao ambao wameenda Tanzania? Na kuishia hapo akawachana na wasanii wote ambao wana views wengi YouTube, afu kwenye platforms nyingine wanafeli sana, wapo na viwango vya chini kiukweli. Akaamua kuachana wote, amewakusanya na akawachana. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo ambalo amewachana K LIGHT, kuanzia watu walioenda TZ na watu ambao hawana views kwenye platforms nyingine? Naomba utoe maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, nitakuja kusoma na nitakujibu. Ningeomba follow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, subscribe channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. Sina la ziada, chao.